Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka jijini Mwanza. Na swali kubwa katika siku ya leo ni kuhusu jeshi la polisi mkoani Mwanza limemkamata Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi kwa kosa la usafirishaji haramu wa binadamu na unyonyaji wa kuwatumikisha binadamu. Kamanda wa polisi mkoani Mwanza Ramadhani Ng'anzi amekutana na waandishi wa habari mkoani hapa na kubainisha hayo. Kamanda Ng'anzi amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa Februari 26 mwaka huu katika mtaa Buguku, kata Buhongwa, wilayani Nyamagana mkoani Mwanza.
Polisi hapa jijini Mwanza walipokea amri ya mahakama kwenda kumkamata mtoto ambaye anaitwa Samiri Ali Abbas aliyetakiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya mwanzo ya pale Makuyuni kwa kosa la kutofikishwa, la kutokwenda shule baada ya yeye mtoto kutoroshwa na mama yake. Kwa hiyo mahakama ya mwanzo ya Makuyuni ilitoa amri ya kumkamata huyo mama ili akatoe sababu za kwa nini alimtorosha mtoto wake kutoka katika haki yake ya kupata elimu na kumtorosha kusikojulikana. Kwa hiyo polisi walichofanya ni kumtafuta huyo mtoto pamoja na mzazi wake, na waligundua kwamba wamehifadhiwa katika nyumba ya huyu MfalmeZumaridi. Na polisi walipofika pale walimtafuta huyu kiongozi wa nyumba hiyo MfalmeZumaridi na kumtaka msalimishe mzazi wa mtoto huyo, lakini alikataa kufanya hivyo. Na kwa kuwa polisi walikuwa wachache, basi jana waliongeza nguvu na kwenda kumkamata huyo MfalmeZumaridi. Lakini polisi waligundua ndani ya nyumba hiyo kuna watu jumla ya 149, zaidi ya 149, na wenyewe walikuwa wanaishi pale. Hivyo basi polisi walimkamata huyu mama na kumfikisha hapa kituo cha polisi kwa mahojiano. Lakini vile vile kuna watoto ambao wana umri kati ya miaka 4 mpaka 17 na wenyewe walikuwa wakishikiliwa hapo. Na mkiangalia umri huu wa watoto kutoka miaka 4 au 17 watakiwa wawe katika madarasa mbalimbali wakipata elimu, lakini kwa siku ya jana mtaona kwamba walikuwa wako pale na wamefungiwa kwa muda mrefu, na tulipowahoji wazazi wako wapi, hawa watoto hawakuweza kueleza vizuri wazazi wako wapi. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi wa kina ni kwa nini huyu mama anawashikilia watu wengi katika nyumba yake na mkusanyiko mkubwa kama huo bila kibali chochote, wakifanya ibada katika nyumba na makazi ya huyu mama. Lakini vile vile huyu mama tutakamilisha upelelezi wa kuwazuia askari wasifanye kazi ambayo walikuwa wameamriwa na mahakama kwenda kumchukua mzazi wa yule mtoto Samir. Alizuia huyu mama, kama mtaona alikuwa amesambaza clip akiwafanyia hadaa askari wetu. Nitoe wito, jeshi la polisi liko hapa kisheria, na kwenye kutimiza majukumu yake tutatimiza majukumu hayo kisheria. Hatutamuonea mtu wala kumkandamiza mtu yoyote.
Hivi ndivyo ilivyokuwa Februari 23 mwaka huu baada ya kikosi maalum cha jeshi la polisi kikiongozwa na OCCID Nyamagana kufika nyumbani kwa Mfalme Zumaridi. Polisi hao baada ya kufika nyumbani kwa Zumaridi ambako ndiko hufanyia ibada zake, walitokewa na vitu ambavyo vinatajwa kuwa ni mapepo.
Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi. MfalmeZumaridi amejizolea umaarufu wa aina ya ibada ya kuwakanyaga na kupita juu ya waumini wake waliolala chini. Kwa ufuatiliaji wa mambo yanayorushwa na kuonyeshwa kupitia mitandao ya kijamii, jina la MfalmeZumaridi sio geni masikioni mwao. Hii ni kutokana na aina ya ibada na matukio yanayotokea kanisani kwa kiongozi huyo ambaye pia hujiita na kuitwa na waumini wake kuwa ni Mungu wa duniani. Pamoja na kulala chini huku mchungaji wao akiwakanyaga na kupita juu yao, wakati mwingine waumini wa kanisa hilo pia huonekana wakigaragara kwenye matope ya majaruba ya mpunga jirani na kanisa lao kama moja ya ibada, ikiwa ni ishara ya kumshughulikia shetani. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa waumini wa kanisa hilo wanamwamini MfalmeZumaridi kama mwakilishi wa Mungu duniani ama Yesu Kristo wa duniani. MfalmeZumaridi inasemekana ameteka wasomi, wafanyakazi na wakulima, ambayo inadaiwa hufikia hatua ya kumpelekea mapato yao kwa ajili ya kuimarisha kanisa hilo. Kuna baadhi ya watu wamedokeza kuwa baadhi ya ndugu zao wamejitenga na familia baada ya kujiunga na dhehebu hilo. Miaka mitatu iliyopita, mkuu wa wilaya Nyamagana wakati huo Dr. Phyllis Nyimbi alitangaza kusitisha shughuli zote za ibada kuanzia kanisani hadi nyumbani kwa mchungaji Diana, lakini aliendelea na ibada nyumbani kwake.